Serikali ya Tanzania imeongeza muda kwa tume ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza matukio ya machafuko yaliyojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume hiyo iliyoteuliwa na kuzinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa imepewa muda wa siku 42, ikiwa ni siku za ziada kuanzia Ijumaa Februari 20 mwaka huu ili kukamilisha majukumu yake. Hapo awali tume hiyo ilikuwa imepewa siku 90 tangu Novemba 20 mwaka 2025 hadi Februari 20 mnamo mwaka 2026 kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusu matukio yaliyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya tume, nyongeza hiyo imelenga kutoa muda wa kutosha kwa kukamilisha ukusanyaji wa ushahidi, kuchambua taarifa zilizowasilishwa pamoja na kutoa nafasi kwa watu zaidi kujitokeza. Kwa sasa tume inatarajiwa kukamilisha kazi yake na kuwasilisha ripoti rasmi ifikapo au kabla ya Aprili 3 mnamo mwaka 2026. Matukio yaliyochunguzwa yanahusisha maandamano yaliyoanzia katika baadhi ya maeneo ya nchi na baadaye kugeuka kuwa vurugu. Vurugu hizo ziliripotiwa kusababisha vifo vya watu kadhaa, majeruhi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya serikali na mali za watu binafsi. Katika mkondo huu, mamia ya watu walikamatwa na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo uhaini. Baadhi yao wamepata msamaha wa rais huku wengine wakiendelea kupitia michakato ya kisheria huko mahakamani. Tume imeeleza kuwa muda huo wa ziada utatoa fursa kwa mtu au taasisi yoyote ikiwa ndani au nje ya nchi yenye taarifa, ushahidi au maoni yanayohusiana na matukio hayo kujitokeza na kuwasilisha mchango wao, ikiwa lengo ni kuhakikisha hakuna upande unaonyimwa haki ya kusikilizwa. Wakati uchunguzi huo ukiendelea, mjadala kuhusu mustakabali wa Tanzania katika uwanja wa diplomasia ya kimataifa nao umechukua sura mpya. Baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mnamo mwaka 2025, taarifa za kukamatwa kwa raia, madai ya kupotea kwa watu, matumizi ya nguvu kupita kiasi pamoja na vifo vilivyoripotiwa na mashirika mbalimbali zimeibua mijadala mikubwa ndani na nje ya nchi. Ndani ya muda mfupi, jumla ya nchi 16 za Ulaya zilitoa tamko la pamoja zikihimiza kuchukuliwa kwa hatua za haraka kushughulikia hali hiyo. Kwa upande wa Marekani, serikali yake ilitangaza kuwa inafanya tathmini upya ya uhusiano wake wa Tanzania kufuatia matukio hayo, huku mashirika ya kimataifa nayo yameonyesha ufuatiliaji wa karibu ikiwemo Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaeleza hali hii ni kama sehemu ya kile wanachokiita presha ya kawaida ya kimataifa inayojitokeza pale kunapokuwa na hoja kuhusu haki za binadamu na mchakato wa uchaguzi. Hata hivyo, kwa Tanzania, kiwango cha shinikizo kilichoonekana safari hii kinaelezwa kuwa kikubwa zaidi kuliko ilivyowahi kushuhudiwa katika miaka ya karibuni. Katika hotuba yake jijini Dar es Salaam mbele ya wazee wa kijiji, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aligusia suala hilo la kuhoji kuhusu wakosoaji wa kimataifa wanaoielekeza Tanzania namna ya kuendesha mambo yake ya ndani. Kauli hiyo imeendelea kuchochea mjadala mpana kuhusu uhuru wa kitaifa, uhusiano wa kimataifa na namna Tanzania inavyopaswa kusimamia masuala yake ya ndani huku ikiendelea kuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Mwaka 2025 umeelezwa kuwa mwaka wa matukio makubwa yaliyoacha alama katika historia ya taifa na ulimwenguni kote. Katika siasa, uchumi, usalama, michezo, teknolojia na masuala ya kijamii kulishuhudiwa mabadiliko makubwa yaliyoathiri maisha ya watu wengi. Ndani ya Tanzania, uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 umebaki kuwa hoja ya matukio yaliyoibua mjadala mkubwa, si tu kwa athari zake za ndani, bali pia kwa taswira ya nchi katika jukwaa la kimataifa.
Matukio haya yanaendelea kutoa mafunzo kuhusu mchakato wa kidemokrasia, wajibu wa taasisi za dola, nafasi ya raia katika kushiriki maamuzi ya kitaifa pamoja na umuhimu wa mazungumzo katika kutatua migogoro. Wakati tume ya uchunguzi ikiendelea na kazi yake ndani ya muda wa ziada uliotolewa, macho sasa ya Watanzania na jumuiya za kimataifa yanaendelea kufuatilia kwa karibu ripoti itakavyowasilishwa, ambayo inatarajiwa kutoa mwanga zaidi juu ya yale yaliyojiri na mapendekezo ya hatua za kuchukua mbele ya safari.